Ito mbona kama nimepinda? Au nimevaa vibaya? Nimefunga vizuri. Hapa sasa hapa ndo mnyama. Sasa hapa ni shapi, maana hapa ndo kumekucha. Sasa hapa kwanza njaa inaniuma. Inabidi niingie sehemu nikale, nishibe, niendelee na harakati nyingine. Ina shilingi ngapi? Mbona vumbi? Mimi niamka 200, sasa 200 naenda kula nini? Inawezekanaje handsome boy kama mimi, mtu mwenye hadhi na heshima zake hapa mtaani, nikose hela ya kula asubuhi? Ah, wewe. No, lazima nifanye kitu. Yaani hapa nitaingia chaka kwa chaka, chimbo kwa chimbo. Hii 200 nitanunua maji, nichaji kwanza. Mimi mwenyewe nitahakikisha nakula wapi huu mtaa wangu. Niko ntawa. Haiwezekani nikae na njaa mpaka mchana. Weka hapa. Sasa hapa niingie wapi? Huku au huku? Ila huku huku madeni, huku deni. Hapa ndio kuna usalama, sijui chini hapa.
Wewe.
26 hapa.
Hebu njoo hapa.
Mimi hapo.
Njoo wewe.
Sasa mbona nifokea?
Kuona bishia. Hebu sogea hapa.
Nakuja. Nakuja. Kwani kuna nini? Msera mwenzangu wewe unaonekana 45 ila mimi 26. Vipi?
Oya wewe. Hii sura mara ya mwisho kuiona lini?
Sasa sura za nini? Sura mimi nimeziona kibao tangu niko jela huku ile navuta miganja kibao shida.
Hebu sogea hapa.
Wewe si msera mwenzangu, ile kibishi nini tunachimba nini ile mimi nakuona tu bisho mwingi hamna.
Hii ndo 45 bwana. Tuchelewesha hata nini? Unatembeaje kama hivi?
Usichukulie poa, mimi mwenyewe msera kitambo ile. Wewe vipi wewe unachukulia kama hivyo? Wewe shega tu wewe kama vipi eh?
Unatembeaje bila hela? Unatembeaje na pigo za 45 na afu mfukoni hamna kitu? Oya wewe. Acha kutuharibia namba zetu bwana. Tembea na 26.
Wewe mimi ile 26 26 kipaji. Wewe sisi tunajua mwanangu. Alafu sisi masira.
Acha kuongea kama hivyo. Nini kwanza kiuno chenye kama kimevunjika, alafu unakuja hapo na tembe tembe na vitu kama hivyo. Hebu ondoka bwana.
Wewe 26 hapa. Wewe kama 45 wewe tu. Ila mimi nakwambia hivi, mimi msela kitambo. Oya mimi nimekaa jela, nimefanya nini? Oya mtaa wote huo wa kwangu afu unaletelea kuvimba yeye. Wewe nini wewe? Usera tu. 26 sema bisho.
Vipi bwana?
Hassan. Niambie bwana.
Sasa bwana Kijungu, toka ile siku ambayo nimekopesha mchele na maharage mpaka leo kimya umenikimbia. Pia unaonekana mitaa yangu dukani kumbe haupo.
Hassan ndugu yangu, kwani unanidai?
Unijui au kijungu au kijungu za acha.
Hebu nikumbushe kwanza ili mradi niweze kukuelewesha vizuri kama kweli unadai au vipi, niweze kukuelewa yani.
Oh, ngoja pale kwa shida zako zote. Oh, Bwana Hasani, na shida mchele na marage, kuna kazi kule mpya ya nini? Oh wewe.
Ndugu yangu nilipata ajali.
Sasa kumbe ni kwa hizo madata.
Nilipata matatizo mwenzako. Nilikuwa natoka Iringa kwenye kazi zangu zile. Si unajua tena. Nilipofika pale kwenye mlima wa Kitonga, ile gari ikashuka moja kwa moja. Ilivyoshuka mzee, huku nikishika gia huku, gia huku inaachia. Nikikanyaga breki, breki inakataa. Ile gari bwana mpaka baharini. Ilivyozama baharini mule, tukakutana na nyangumi. Ile nyangumi likaanza kumeza ile gari. Ile gari yote akaimeza. Alivyoimeza tukatafunwa tafunwa mule, lakini kwa bahati nzuri mimi nikawa kama Yuda kwenye ile tumbo la samaki. Tukaenda tukaenda, akaja akatutema. Ile gari nyanga nyanga. Yaani ndugu yangu mimi nimetoka kimungu mungu, nikaja mtaani tena nikaanza upya. Lakini kwa bahati nzuri mimi na issue yangu nyingi, na issue nyingi. Kwa hiyo nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, matatizo yakaisha, nikarudi kwenye michongo yangu, nikapata tena dili lingine. Ile dili nilivyopata nikatumia ile hela ikaisha. Nikasahau kama hivi kuna madeni mengine kwa sababu akili ilichanganyikiwa ujue, kwa sababu yale matatizo niliyopata. Ila kwa sasa hivi kwa sababu nakumbuka, fresh mimi nitakulipa hela yako.
Kwa kijungu mimi sichekeshi ujue. Sema wewe ujue shida yako wewe nyoki, afu maneno mengi mwanangu.
Hamna. Mimi kwa sasa sikuongopei tena. Unaona hapa mimi ninavyotoka, hapa kuna mchongo na ufuata. Ila sasa huo mchongo mimi nikitembea kwa miguu nitachelewa kwa sababu kama unavyojua, hapo ujue tupo Tabata. Maisha yenyewe natakiwa niende nikaifanye Tegeta. Sasa fikiria nitoke hapa kwa mguu mpaka Tegeta na hivi ninavyotembea mwanangu kiuno changu hiki mpaka nifike huko Tegeta leo. Kwa hapa mimi nilikuwa na shida tu na 10,000 ili nifanye kama nauli. Alafu nikirudi nikishapata ile hela nakuja nakupa 3,000 yako na ile 10,000, 13,000, basi tunakuwa tumemalizana.
Bwana kijungu. Mwanangu mimi na yaani hapo ulipo una hela yangu 3,000. Tena nikupe 10,000. Oa.
Kwa sababu huo mchongo naenda kufuata huko ni mchongo wa hela nyingi. Mchongo kama wa milioni 1 hivi.
Sima sofa, kama ni ujue, mimi hapa keshi sina. Hapa kwenye simu.
Humo ndo kwenyewe. Yaani humo ndo kwenyewe. Wewe niushie humo. Nani inapokea hela hii? Alafu sida hivi mimi. Wewe niushie tu humo humo.
Da genge kijungu mwanangu da. Mwanangu hizi lawama hizi mwana kijungu. Uso taratibu kabisa. Mwanangu ile yangu kwa mwana poa. Namba ya simu.
Namba ya simu 06 84 55 84 331.
Jina.
Jina hapo Kijungu Gwantaman. Hayo ndio mambo sasa. Nishaiona. Sasa hapa subiri kwanza niende nikakufanyie mpango ili mradi tu hiyo hela yako ipatikane nije nikulipe hela yako ndugu yangu.
Mimi cha kesho ujue. Sasa hivi nikija pale ujue na kuvalia msuli sasa hivi ndio sasa dharau nitakutoa busha na lako, nitakutoa bonge la shipa.
Sasa usinichimbe mikwala kwa sababu mimi mwenyewe 26 ile ile 26 kipaji. Kwa hiyo usinichimbe mikwala. Mimi nishakwambia kwamba nakuletea yako fresh. Sasa maneno mengi ya nini tena?
Baridi mwanangu. Na hivi.
Tutazinguana sasa, tutazinguana kama hivyo. Wewe ushanipa hela fresh.